Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-hajja ila baitil haram ahada arkani al-Islam wa wa'ada az-zairina li baitihi al-ajra wath-thawab wa jazila al-in'am. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yajlu anil qalbi adh-dhalam, wa ashkuruhu ala ni'mati al-islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-malik al-allam, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam afdalu man salla wa sam wa tafa bil baitil haram, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, wa uhadhdhirukum wa iyaya bil ma'asi fa innaha muhlikatun fid dunya wa mukhziyatun fil akhirah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal fajri wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Maashira almuslimin, Muislamu ataka awe na hamu na pupa sana katika kufocus mambo ya akhira kuliko mambo haya ya dunia. Awe na bidii sana katika mambo yake kama anapokuwa na hamu ya mambo ya dunia, hamu ya kazi, hamu ya pesa, hamu ya kula na mengineyo katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia vile vile ameweka high season. Kuna misimu ingine ambayo kwamba ni misimu ya kheri ndani yake. Na ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa ofa ndani yake, kwa kuwa pengine ukafanya kitu kichache lakini malipo yake yakawa maradufu. Kama vile unavyo advertise katika biashara, uambie kuna sale, kuna ofa, kuna flash sale. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa misimu ambayo tuweza kusema ni mawasimul khairat. Na mara nyingi ukiangalia mambo yetu ya kidunia yenda kwa misimu, hata michezo iko katika misimu. Ili huyu Muislamu apate kutanguliza mambo ya kheri na amali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zaidi ni kwamba apate mambo mawili, aweze kupata thawabu kwa wingi na kuweza kusamehewa madhambi yake. Haya ndio mambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ndio utaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani mambo mengi, hata mengine ukifanya usifanye, ukiepuka haya Mungu atakupa hii. Atakwambia mimi nitakusamehe madhambi, kwa sababu hakuna kitu ambacho kwamba kilikuwa mzito kwa mja kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa wewe una mzigo wa dhambi. Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au utakuja kuwa na uso gani mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa tayari wewe una madhambi? Kwa sababu mara nyingi tuweza kusema thawabu ni chache, na ulimwengu wa sasa umekuwa mtu kuepuka madhambi ni uzito zaidi kuliko hata kufanya thawabu. Naona hivi sasa mtu afadhali aepuke madhambi, Ndio Imam Ali akasema ijtinabu sayyiat aula min iktisabi alhasanat, kujiepusha madhambi ni kama miba na uchafu, unatekea kupita mahali utaanguka. Basi mwanadamu katika maasi na madhambi, haswa Muislamu ataka vile vile, ajua kiteguka ataanguka, ajua kiteguka ataingia motoni. Jamani, thawabu ni chache, na hizo thawabu Mwenyezi Mungu atakwenda kuzichuja, atazichukua zile ambazo kwamba zilifanyiwa kwa ajili yake, zile ambazo ulifanya kwa ajili mengine atakuachia wewe mwenyewe. Safari ambayo kwamba iliyokuwa ndefu kama tunavyozungumza iko karibu, na dalili, angalia vifo ambao kwamba vilitokea mwaka jana na mwaka huu, utajua wazi kwamba hii safari watu wasema ni ndefu, lakini safari hii iko karibu sana. Ni kitu ambacho kwamba watembea nayo anytime Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamua. Chembele cha Mtume akwambia kiama ni kama timing bomb, yani kama mwanamke ambaye aliokuwa na mimba 9, miezi ya 9, wakati wote atakushambulia kwa mazazi. To expect baby anytime. Kwa hivyo kiama to expect anytime, hakuna signal, hakuna alama, hakuna alarm itakwambia bwana wewe jiandalie kidogo. Na hiyo njia ambayo sisi tunasema safari ndefu ni njia ya kutia hofu jamaa, na kughurika kwetu ni kwingi zaidi, na hatari iliyoko mbele ni kubwa. Na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna rabbaka labil mirsad, Mwenyezi Mungu ashakutegesha akungojea wakati wowote, ajua akiamua utarudi kwake. Sasa safari ni ya raha vipi ya jamaa? Alghanimata alghanimata bintihaz alfursat alazima, tupatilize hii fursa ambayo kwamba ni ya dhahabu, ambao ikirudi ikienda hairudi tena. Tunaambiwa kwamba vitu vitatu vikienda havirudi. Moja ni time, karibu zifanana, time, chance, opportunity. Hii ndio nafasi yetu, kwa sababu hizi layali na ashri sijui kama tutaweza kuzitimiza au mwakani kuzifikia, kwa sababu hii ya fursatun la tuawadh, Waarabu wasema hii ni fursa ambayo haina badali. Any mistake can cause damage. Dhambi lolote, kosa lolote laweza kusababisha hasara, ikawa ni hasara ya mwaka. Almubadara, almubadarata bil amal, ni kufanya haraka, kufanya haraka amali njema. Walajal, walajal kabla hujumi alajal, haraka haraka kabla kushambuliwa na ajali. Katika mambo ya kheri tuyafanyie haraka, lakini mambo yetu ya kidunia tuyafanye pale upendapo wewe. Lakini jambo la dini, jambo la swala, jambo lolote usilifanye pale unapotaka, fanya vile ulivyoamrishwa na Mola, kwa sababu kuna mtu ambaye kwamba anaitwa mufrit. Mufrit ni mtu ambaye kwamba apenda kulegeza legeza, hasa mambo ya dini. Layali na asri si lazima nitafunga Arafa. Okay, Arafa ikija, mimi nishafunga Ramadhani, wenzako wachuma shekhe, mtaka cha mvunguni sharti ainame shekhe, pepo utafutwa bana, moto utajaa, pepo haijai bana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, usikae na mtu ambaye wakana amruhu furuta, mambo yake kesho baadaye haidhuru. Wacha kijana, wacha tule mahepi, na mambo yani tena haswa mambo yetu ya khairi yeye ayachukulia mzaa mzaa. Huyu ni ndio Mwenyezi Mungu anasema ya hasrata ala ma faratu fi jambillah, atakuja kulia hasara, nimepuuza yale ambayo niliambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Liona miaka 60 mingi, miaka 100 labda ni nyingi, tutaishi.
Huyu anaitwa mufrit, ambaye yaumul qiyama atakuja kusema rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, ya Rabbi, nakuomba kwa hisani yako nipe nafasi ya mwisho, nipe nafasi ya mwisho, huku yualia na kuhakikishia safari nikirudi duniani nitakuja kufanya mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi, asema kuna waja wake hapa ambao hata kawapa miaka 100 atarudi kule kule motoni. Hajui maana kuja kuishi duniani nini. Wa kam min mu'amilin khabahu al-amal, kuna watu wangapi katika sisi walikuwa na matumaini ya kuishi kama mimi na wewe, walieka mikakati, wamwaga mwenzako mwambie shekhe, tutaonana bana, ukipiga kona habari ni njema, inna lillah. Kabla hujakuwa ni mahbus. Mahbusu wapi? Pale ambapo kwamba wenzetu wakuja kuchagulia. Laiti Mwenyezi Mungu angewafufua siku moja watuambie habari zilizoko kule, kuna habari gani? Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Siku hiyo ataanza kukumbuka mwanadamu, lakini Mungu akwambia kufaie iye, kukufai nini kukumbuka? Ulikuwa utia akili hapa. Ndio utaona wakati siku ya Kiyama yule kafir ajua wazi mimi siwezi tena kuwa Muislamu, atatamani angekuwa mchanga, kwa sababu wanyama wengine, viumbe vingine, Mwenyezi Mungu atamwambia kunu turaban. Atakapoona kwamba vimekuwa mchanga, basi aona afadhali niwe mchanga ili niokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Hakusema Muislamu, kafir. Kafir atatamani siku hiyo angekuwa mchanga. Ya jamaa, tuko katika layali na ashri. Hiyo ilikuwa ni introduction ya layali na ashri katika kupatiliza mambo yetu ya khairi. Tuko katika ayami mubaraka, ayamu khairi. Siku 10 hizi ambazo kwamba wenyewe wakwambia kulingana na hadithi, afdalu ayami sana, katika siku zote mwaka mzima hakuna 10 days ambazo zilikuwa bora zaidi na Mwenyezi Mungu azipenda. Bimaana hata ukisoma Qurani, ile Qurani ambayo utaisoma safarini tofauti kabisa malipo yake. Tena Mtume hadithi nyingine anasema wa a'dhamu ajran, malipo yake ni makubwa zaidi, ajuaye ni yeye. Ma min ayamin al'amalu fiha as-salihu fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Jamaa walipoona mambo ya jihadi, watu wa kupigana nini, ya Rasulullah, hata jihadi fi sabi, ama hata jihadi ukienda kule jihadi wewe ukafanya ukaua ukafanya nini wewe, haya malipo yaliyoko katika shahidi hayatakuwa ni malipo makubwa kuliko yule ambaye alifanya mambo mazuri, al-amalu salih fi hadhihi al-ayyam. Labda pengine mtu alisacrifice, alikwenda kupigana jihad fi sabilillah, yeye na familia yake yote, na hakuna aliyerudi, pengine atakuwa ameingia katika amalu salih kama hizi. Mpaka kukatoka alulama, wallahu alam, kutaka kukompea hizi 10 days ambazo tumeambiwa layali na ashri, ambazo Allah aliapa nazo, akaapa na wakati wa alfajiri. Je, hizi na Ramadhani vipi? Wakaambiwa mambo ya Ramadhani mengine, wengine wakasema hata zaidi ya Ramadhani, kwa sababu Mwenyezi Mungu apenda zaidi, tena a'dhamu ajran.
Wengine wakasema la, sababu 10 la mwisho la Ramadhani ndani yake kuna Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Ya jamaa, layal na ayyam za layali na ashri ni ayamu khairin wa baraka, yudhaaf laha alhasanat, mema yanakuwa zaidi. Ndio ulama wakatuambia katika mambo mazuri ambayo mtu atajikaribisha siku hizi, moja ni kuwa na at-tauba, istighfari kwa wingi sana, kwa sababu siku tukufu mara nyingi roho zetu huwa ziko karibu na Mola, nafsi zetu zinakabilia ya kukubali mema. Sasa ile ndio fursa katika ule utukufu ulioko ndani, tukipata jema Mwenyezi Mungu apate kutusamehe yale madhambi. Wengine wakauliza kwa nini siku hizi ikawa ni afdalu ayami dunya? Ahlul ilmi, sio sisi, wakasema kwa sababu ummahatul a'mal zote ziko hapa, mamama wa amali njema zote ziko katika, na ibada zote ziko katika, msimu wote uko katika siku 10 na mambo kama haya. Na kubwa zaidi, tuko katika shahru Dhulhijja, mwezi mtukufu, tuko katika layali na ashri, na utukufu juu ya utukufu, tuko katika siku ya Juma. Kwa hivyo ni Idi juu ya Idi juu ya Idi, ambazo ibada zote kwa mpigo hazipatikani isipokuwa katika layali na ashri. Mpaka wengine wakaziita ayyamul kamal, ni siku ambazo kwamba zimekamilika, yani perfect days. Salawat za sunna, za faradhi. Wewe toka tunaenda kapige picha kule haji, utamkuta kila mmoja uko katika ibada sampuli sampuli. Sadaqat ni bora ukitoa, na kama maskini badala utoa 50 kila siku, toa maziwa moja. Hiyo sadaka ambayo utaitoa ni bora zaidi. Na sadaka si lazima ya kutoa, sadaka ya maneno mazuri, kufanya mazuri yote, kullu ma'ruf sadaka. Na katika mazuri zaidi ambayo yanapatikana katika layali na asri ni manasik alhajj. Hebu tuwataje yale ambayo kwamba muhimu ambayo yaliyoko katika layali na asri. Kitu cha kwanza kilio bora ni adaul hajj, ni mtu kutekeleza safari yake na ibada zake za hija. Ndio jambo ambalo ndio ikaitwa nini? Dhulhijja. Kitu bora ambacho atakachofanya Muislamu ni kwenda kwenye perfect journey, safari ya Mwenyezi Mungu, safari mbili, safarul haji wal umra. Lao litatokea lolote njiani, fakad waka ajru ala Allah, wewe ni kama ulikufa shahidi tayari. Wewe ukitoka nyumbani na kutia nia uenda haji, wewe uko safari nyingine, na hawa ni wageni wanakwenda kumtembelea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema nini? Haji mpaka haji, umra mpaka umra ni kafara za madhambi baina mwaka mpaka mwaka. Na akasema hija iliyokuwa njema kwa sharti zake, hija hii haina malipo isipokuwa nini? Ni pepo. Na siku ambayo utarejea kutoka huku kuja huku, kama hija yako ni makbul, wewe ni newborn, umezaliwa upya, huna madhambi. Kwa hivyo katika amali kubwa ya kufanya moja ni kwenda haji. Na sisi tuweza kuhiji hapa hapa, lakini kwa roho zetu. Mmoja ambaye alikuwa na hamu ya kwenda hija, lakini Mwenyezi Mungu hakumwafikia, alisema ya sairina ila albaiti alatiki lakad sirtum jusuman wasina arwaha inna aqamna ala udhrin wa qad rahalu wa man aqama ala udhrin kaman raha. Enyi ambao mlokwenda kuhiji Alkaaba, nyinyi mmeenda kimwili, sisi tumeenda kiroho, tuko katika ibada hapa. Sisi tumekaa hapa Malindi kwa sababu ya udhuru, hatuwezi kwenda, na wao wamesafiri ndugu zetu. Na yote ambaye kwamba alokaa kwa udhuru ataandikiwa ni kama alofanya.
Jambo la pili baada ya adaul hajj, kitu gani kilokuwa bora jamani? Kufunga kwa uwezo wako mwenyewe. Na alhamdulillah, kila mwaka unakuta Waislamu wanaanza kuzitambua zile ayami la, na watu mashallah, kila ukienda hukosi nyumba utakuta watu wamefunga. Mara nyingine utafikiria ni Ramadhani, mpaka wengine wafuturu maskani, utafikiria Ramadhani au ni sita na kadhalika. Watu wameanza kujua zile fadhila. Ikiwa Mwenyezi Mungu asema malipo yake ni makubwa, je, malipo ya saumu? Na la zaidi kwa yule ambaye ni mvivu kwa ibada, hataki kufunga kwa sababu tu uhasidi wa nafsi yake. Maanake nitasema ni uhasidi, huna sababu ya kufunga. Basi angalau siku ya Arafa jamaa, Allah Allah, angalau siku ya Arafa usikose zile nafahat na barakat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nuzul mara mbili, anateremka kwenye samaa dunia wakati wa kila usiku wa manane karibu na alfajiri, huku akisema jamaa, kuna yeyote muhitaji jamaa, kuna mwenye ataka toba, kuna mwenye msamaha. Wewe umelala kisha utaraji nini? Na kuna wakati Mwenyezi Mungu ateremka mchana, haimaanishi ni nuzulan yaliku biizzi jalali, na hateremki wakati mwingine isipokuwa wakati wa Arafa. Rehma zote ulimwengu mzima una focus huko kwenye Arafa, huku Mwenyezi Mungu akijigamba hivyo, jamaa, angalieni waja wangu wamekuja kunitembelea, wamevaa sare all over the world, min kulli fajin amik, mweupe mweusi, Mwarabu si kwa Mwarabu, kila kabila ulimwengu mzima, wote wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, wamesahau yote tofauti zao, wanaomba tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika Mwenyezi Mungu akijigamba, angalieni ahla al-ardhi wale kule, aambia ahlu samaa, ishadu ya malaikati anni kad ghafartu lahum, malaika wangu nawashuhudia wale wote waliosimama leo mimi nimewasamehe, wala sijali. Rehma zote anaziteremsha sehemu za huko. Na sisi ili tupate nafahat za watu wema tukaambiwa tufunge. Mahujaji idi yao ni Arafa bana, ndio wao wakawaruhusiwi kufunga. Sisi tumeruhusiwa, ni sunna kufunga. Na ukifunga, Mtume akwambia siku ya Arafa utafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na utakaokuja. Wataka nini mbele ya Mungu? Bonga points ndio hizo. Basi ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe ungoje Ramadhani mpaka Ramadhani? Huwezi kusacrifice kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika amali ambazo kwamba zilikuwa bora, moja ni amali ambayo kwamba ilikuwa hiyo. La tatu ni mtu kufanya amali zilizokuwa njema kwa wingi katika nawafil. Usingoje kulazimisha kuswali bana, kuna swala za sunna tena, Allah Allah, swala ya dhuha. Kuna watu ukaa msikitini wakatoka za alfajiri, ukae usitoke msikitini mpaka jua litoke, piga rakateni arba rakaat, hukumu yake kama kwenda huja na umra. Wewe wataka kuhiji maskini, hiji ndani ya msikiti kila siku umemshinda loko huko, mbali fadhila zake. Kuna sala ya dhuha shekhe, ukiswali raka mbili raka nne, thawabu zake ni kama joint zako umetoa sadaka 360 joints zote umetoa fi sabilillah. Madharau haya nini? Na katika alama moja za kupenda na Mwenyezi Mungu ni kufanya sunna ambazo hakulazimisha. Al-Imam Al-Hasan Basri asema utafute moyo wako katika mambo matatu. Utafute moyo wako katika Qurani huko. La pili, utafute moyo wako katika dhikri. Unao dhikri na hizi siku zake. Wayadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat. Mungu ameziita wamtaje sana Mwenyezi Mungu, si kwamba ni special days, nazo ni hizi. La pili, angalia moyo wako kwenye dhikri. La tatu, kwenye sunna. Imamu akwambia kama huna Qurani, huna dhikri, huna sunna, uko wapi wewe? Una moyo gani? Haya ni mambo kujiuliza. Na hii ndio siku zake jamaa. Mtume akasema pigeni tahlil, pigeni takbir, Tasbih na kila aina dhikri, swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kibora kwa mwanadamu kama wakati wake, rasilimali. Kesho siku ya Kiyama inategemea rasilimali yako ulitumia vipi hapa duniani. Kwa hivyo Allah Allah kufanya amali njema katika mwezi wa Ramadhani, mwezi huu ambao kwa layali na ashri. Katika amali njema nini? Kuswali kwa wingi na sunna, kutoa sadaka jamaa, jihadu fi sabilillah, kusoma Qurani. Bali wanavyoni wetu wengine wanatokea mambo sahali, kwa vile malipo yake makubwa upande wa Qurani, ankwambia kila siku soma juzu 3, na wakupangia wengine, siku ya kwanza soma Bakara na Al Imran, siku ya pili mathalan usome Nisa, usome na Maida. Ukimaliza, ukifika siku ya Arafa ambao ndio utakaa faragha, afdalu dua dua Arafa. Siku ya Arafa punguza maskani, kaa faragha na Mola wako uliye, muombe kile ambacho kwamba utakachotaka. Mtume masala akwambia afdalu dua dua Arafa. Wenzako wako huko, ili zikiteremka zile na sisi huku tupate hata kama nchemchemu zile. Haya ni mambo ambayo kwamba yalikuwa muhimu katika mambo machache ambayo kwamba ya mtu mfanya katika kujipelekesha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule aliyekuwa mwema nani? Yule aliyekuwa mwema ni mtu ambaye ataafikiwa akafanya mambo ambayo atakwenda kujikaribisha kwa Mola. Na yule ambaye kwamba hakujaliwa, siwezi kusema ni mbaya ni nani, lakini yule ambaye atapoteza wakati wake, hana saumu, hana sura, hana amalu saleh, hana chochote, basi atakwenda kujuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima jaa fihi min ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru at-tawwabul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala lana mawasib alkhairat liyukaffira 'anna adh-dhunuba wa yamhu 'anna as-sayyi'at. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah khaliqul kainat. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul makhluqat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ni'ma as-sadat. Wa ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya awwala bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Ma'ashara almuslimin, katika sadaka ambayo ilikuwa bora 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 na malipo yake hayana mfano ni sadaka ya kuchinja. Allah Allah, kuchinja. Tungekuwa leo tuambiwa mtu akizaa mtoto wake wa kiume achinje mmoja, ingekuwaje? Kitendo ambacho kiliwafadhaisha malaika mbinguni cha baba kumtukua mtoto wake kipekee, akaacha mahaba ya kumpenda mtoto na mke wake, akatanguliza mahaba ya Mola. Sisi hatuwezi kusacrifice kwa ajili ya watoto wetu. Mtoto wako afungwe atolewe ndio katoe title deed, wampenda yani blind love hiyo. Mahaba yako yatakuwa kama Nabii Ibrahim kumpenda mwanae Ismail, ambaye alikuwa mtoto wa kipekee. Ulimwengu unaangalia shingo inapokaa, mguu unakaa katika shingo na kisu kiliokuwa kikali kanolewa, na ni Ibrahimu ni mchinjaji, alikuwa haoni raha bila kuchinja, kula peke yake. Ndio Nabii Ibrahim atakuwa ni Abu Dhaifan kesho siku ya Kiyama, yeye ndiye baba wageni, alikuwa hali peke yake kwa wageni. Amesacrifice mamilioni wanyama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ibada moja ya Kiislamu iliyokuwa kubwa ni mtu kuwa na uwezo. Usifanye kitu kibaya sana ambacho Allah amekujalia una uwezo, ati kutoa 5,000 6,000 kwenda kununua mbuzi kwako leo ni jambo kubwa wewe. Lakini simu yako ya iPad waweza kununua Kadha kadha kadha. La, hatuwezi kusacrifice, lakini angalau kile kichinjo cha babu yetu Nabii Ibrahim, Mtume Muhammad sallam yeye mwenyewe alichinja makondoo wawili mafahali walionona. Na ukitaka kuchinja ili upate malipo yako zaidi na thawabu, tafuta yule ambaye amenona zaidi. Utafute kibuzi, utasema kina ukimwi, kisha ndo wampa Mungu, atakupiga nacho cha uso. Kwenye harusi mashallah utachinja gombe, lakini kumchinja Mola Subhanahu wa Ta'ala la. Kwa ule uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Mtume sallam asema hakuna amali bora, si kwamba ilikuwa yaumu nahri, siku ya Idi ndio inaitwa yaumu nahri jamaa, yani siku ya kuchinja inaitwa Idul Adha bana, haitwi Idul Haji, ni Idul Adha, Idi ya kuchinja. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa neema kwa takriban kila nyumba wanapata neema kama hizi, mpaka yule maskini angalau pia anaweza kula siku nyama katika siku ambayo kwamba ilikuwa mzuri. Na Mwenyezi Mungu akwambia katika neema zangu ni kuwajalia wanyama mkaweza kuwafanya vile mnavyotaka, mkala nyama, mkachukua protini, wengine mkawapanda, mkanywa maziwa. Zote Mungu asema neema zake, na sisi neema zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuchinja. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume asema hakuna kitu kizuri alichokaribisha mja siku ya Kiyama kama kuchinja au kumwaga damu. Atakuja mnyama wako ulomchinja, kwato zake, miguu yake, nywele zake, na ile damu ambayo waimwaga kwanza ienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila damu ikimwagika zaidi, katika kila damu ikimwagika unafutiwa madhambi. Kila damu ikimwagika inafutiwa madhambi. Na kabla ya kutua katika ardhi inakwenda kupima mbele ya Allah Subhanahu. Fatibu biha nafsa, Mtume akwambia, Sahihu Tirmidhi, jaribuni kuchinja kwa ikhlas, kwa kupenda, ili tuweze kupata baraka kama hizi. Mtume Muhammad sallam alimwambia Fatma wakati alipokuwa yeye anakuwa azma kuchinja, akamwambia simama, umtizame udhiya wako, shuhudia, utasamehewa katika mwanzo wa tone ambalo litamwagika katika ardhi, utasamehewa madhambi yako katika kila dhambi, kila tone unasamehewa dhambi moja, kila tone. Kisha akamfundisha kupiga takbir na kadhalika. Na katika riwaya iliyopokewa na Imam Hakim akamwambia inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Hii ni katika hadithi ambazo kwamba zilikuwa sahihi za kueleza fadhila. Chukua sehemu moja 1/3 wewe mwenyewe na familia yako, wataka nini, wataka nini. Na ni vizuri zaidi jamaa kuambia kitu cha kwanza ukisha kuswali, kitu cha kuonja ikiwezekana onja hili ikiwezekana, na thuluthi mbili wape majirani na wale ambao kwamba wasiojiweza. Hilo ndio jambo ambalo kwamba lilikuwa. Na kama siku ya kwanza kuambia ni sunna tu, hukuwahi, siku ya pili, siku ya tatu. Na Allah Allah, baada ya Idi kuna ayamu tashriki jamaa, siku za kula nyama, siku za raha, siku za kwamba za kujikaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutakabalie kila la kheri. Na takbir msisahau kupiga, walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Fattaqullaha ibadallah وصلوا وسلموا على من أمرت بالصلاة والسلام عليه عموما. فقال تعالى مخبرا وآمرا حكيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد شمس نور العرفان ومهبط أسرار القرآن وعلى آل الطهار وصحابة الأخيار، خصوصا من ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وبقية الصحابة رسول الله أجمعين، وعنا وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وأصلح من في صلاح صلاح الإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين، واغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين واختم لنا بالخير منك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة رحمكم الله.